Ningependa kufahamu hali ya kina Halima, Esther na Jessica mpaka sasa hivi inaendeleaje?
Wanaendelea vizuri, wameruhusiwa juzi kutoka hospitali. Kwa hiyo sasa hivi wanapata matibabu kutokea nyumbani. Kwa hiyo angalau hiyo ndio tunaweza kusema kwa sasa.
Okay, labda kwa hali zao sasa madaktari wanasemaje? Hakuna, ukiachana na Halima ambaye alivunjika mkono, pengine hali ya Esther Bulaya ikoje? Maana ilisemekana kwamba sehemu yake ya pingili ya uti wa mgongo ilikuwa imepishana.
Kwa kweli hilo sitaweza kulizungumzia kwa sababu labda yeye mwenyewe, maana ugonjwa ni wa mgonjwa na daktari wake. La isingekuwa hizi corona tulikuwa tunafikiria kuwapeleka nje kupata matibabu zaidi, lakini sasa hofu ni kwamba huko nje nako corona imepamba moto sana. Kwa hiyo bado tunatafakari tufanye nini, lakini nchi ambazo tungeweza kuwapeleka ndio hizo tayari corona imeshapiga hodi. Kwa hiyo inatupa hofu zaidi kwamba tunafanya lipi, tunaendelea kutafakari na kushauriana. Kwa hiyo tunafuatilia hali zao kwa ukaribu sana.
Okay. Kwa hiyo tuseme hali zao bado kabisa.
Kwa kweli hali zao bado, yaani hawajatengamaa kihivyo, na haswa mtu aliyeumia ndani kama Esther, bora huyu aliyevunjika mkono mnajua kwamba mnatibu nini. Sasa aliyeumia ndani anaugumia maumivu, kwa hiyo huwezi jua labda ameviria damu, ndio hayo mambo ya pingili za uti wa mgongo, yaani huwezi jua ni nini haswa sasa kinasumbua. Na ndio maana nafikiri hata madaktari wamewaruhusu ili kumonitor hiyo situation.
Yeah, okay.
Yeah.
Mlipanga kuwapeleka nchi gani?
Kuna nchi zinafahamika kwamba zinaweza zina matibabu mazuri kuliko sisi hapa, hata jirani zetu Kenya, Afrika ya Kusini. Lakini sasa ndio shida ni corona. Afrika Kusini hali imeshakuwa mbaya, kuna corona. Kenya nayo hali ndio hiyo. Kwa hiyo corona imeturudisha nyuma. Yeah. Ila bado hatujafuta hiyo option, bado tunaitafakari.
Kuangalia ni namna gani mnaweza mkafanikisha.
Yes.